Kuna aina ya miti miwili, ilikuwa kuna mti unaitwa almarhu, mwingine unaitwa alathar. Hii ni miti walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kuwashia moto, na ilikuwa inatumika ikiwa mibichi, haijakauka. Allah akasema katika ukubwa wa uwezo wa Allah, alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, amejaalia nyinyi mnaweza kuwasha moto kupitia miti ambayo ni mibichi ya kijani. Katika hali ya kawaida, ili mti uweze kuwaka unatakiwa uwe umekauka. Ukiwa ni mbichi, utakachoambulia ni moshi na hutapata moto. Lakini kwa uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla ametoa moto sehemu ambayo akili ya binadamu inakataa kuwa moto unaweza ukatoka hapo. Hapa tunajifunza kuwa uwezo wa Allah Azza wa Jalla ni mkubwa mno. Leo katika yale yanayodhihirisha uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla, yamkini miaka kadhaa huko nyuma Watanzania taaluma ya kutumia moto kwa njia ya gesi inawezekana hatukuwa nayo, lakini Allah anaendelea kudhihirisha maajabu katika uumbaji wake na ukubwa wake. Leo tunazungumzia nishati hii safi mbadala ya gesi, ni sehemu katika ukubwa wa Allah Azza wa Jalla. Wakati ule waliambiwa kuni na miti walielewa. Nafikiri wakati huu tukiwaambia gesi tutaelewa zaidi.
Nishati safi ya kupikia inamaanisha kutumia vyanzo vya nishati ambavyo ni rafiki kwa mazingira, salama kwa afya na vina ufanisi katika kupika bila kutoa uchafuzi wa hewa au kusababisha athari mbaya kwa watumiaji. Lakini pia nishati hii inalenga kuboresha hali ya maisha na kupunguza madhara ya kiafya yanayosababishwa na kutumia nishati zisizo salama kama kuni, mkaa na mafuta ya taa.
Takriban watu bilioni 2.3 dunia nzima kwa sasa hivi bado hawajafanikiwa kuweza kutumia nishati safi, na takriban watu milioni 990 chini ya jangwa la Sahara kwa Afrika bado hawajapata matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa Tanzania, kama nilivyotangulia kusema ni asilimia 6.9 tu ya watu wote ambao wanatumia hii nishati safi ya kupikia, na takriban watu milioni 3 dunia nzima huwa wanafariki kwa magonjwa ya hewa ambayo yanatokana na matumizi ya nishati isiyo safi. Vile vile katika watu hao milioni 3 takriban asilimia 60 huwa ni wanawake na watoto, na kwa Afrika peke yake takriban watu 500,000 mpaka 700,000 hufariki kutokana na madhara yanayosababishwa na nishati isiyo safi. Kwa Tanzania takriban watu 33,000 kila mwaka hufariki kutokana na matatizo hayo. Kwa upande wa Wizara ya Nishati tuna sera ya nishati ya 2015. Sera hii imeshaweka bayana kwamba tunatakiwa tutoke kwenye matumizi ya kuni na mkaa kwenda kwenye matumizi ya kisasa ya kutumia nishati safi. Lakini vile vile sera hiyo imeweka mikakati mahususi kabisa ya kuweza kuwezesha swala hili la nishati safi kuweza kufanyika kwa wepesi.
Tumetangaza fursa ya mitungi karibu 452,000 makampuni yaombe, lakini watu wanalala. Jamani, ni fursa za wote, hakuna upendeleo. Serikali imeweka pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba masuala ya nishati safi yanafikiwa kikamilifu. Kwa hiyo tuzitumie hizi fursa. Wale ambao wana makampuni, mna fursa ya kuomba, hiyo rumu ipo. Mnaomba, mnaleta maombi yenu, maombi yenu yanafanyiwa kazi kwa ajili ya kuanza na nyinyi kusupply mitungi ya gesi. Watu wamekuwa wakiangalia, labda wanafikiri kwamba hizi fursa zimekuwa zikitolewa kwa makampuni machache, kwamba labda kuna upendeleo. Hakuna upendeleo kwenye haya mambo jamani. Ni kwamba unafuata taratibu na vigezo, unaleta maombi yako, basi mambo yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo tulitangaza hizo fursa za mitungi karibu 452,000 na makampuni yaliomba, na sasa hivi yanaendelea na zoezi. Kwa hiyo tunasema serikali inaendelea kuweka fedha nyingi kuhakikisha kwamba masuala ya nishati safi ya kupikia inafikiwa kikamilifu.
Hii gesi tunaita LPG, yani liquid petroleum gas. Ni gesi ambayo imetokana na zao la mafuta ghafi, yani crude oil. Kuna nchi zinachimba mafuta, Wakati wa kusafisha mafuta tunapata zao la kwanza ni gesi. Baada hapo inatoka petroli, diesel, mafuta taa mpaka ile lami. Sasa hii inapotoka inatoka katika mfumo wa hewa, baadaye inakandamizwa ili sasa iwe kama kimiminika, iingizwe kwenye matenki, mwisho mitungi isafirishwe. Tofauti kubwa na ile gesi yetu asilia ni kwamba ile ukishachimba chini, ukishatobole mwamba, unapata gesi moja kwa moja na inabidi ipite kwenye mabomba yafike kwenye majumba ya mtumiaji. Kuna teknolojia zipo nyingi za kuweza kuiweka kwenye mitungi, lakini ili ile gesi uipate kwa bei nafuu sana kuliko hii, inabidi ipite kwenye mabomba. Nchi nyingi zilizoendelea zinafanya hivyo. Kwa hiyo ningependa muone hii tofauti kwamba ile ni gesi ambayo inachimba moja kwa moja inapita kwenye mabomba nyumbani. Hii ni gesi ambayo inatokana wakati wa kusafisha mafuta. Hii gesi ni salama sana. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapata matatizo mengi sana ya hii gesi kulipuka kwa sababu ilikuwa haijawekwa kemikali ambayo inaweza katofautisha gesi ikivuja. Sasa hivi kuna kemikali imechanganywa humu ndani ili kutambulisha kama gesi imevuja. Hiyo inatoa harufu kama yai lililooza, hata yai visa. Endapo gesi inavuja nyumbani, ukisikia harufu ya yai bovu, ukae ujue kama gesi imevuja, chukua tahadhari.
Sisi Jumuiya za Kadiria Tanzania katika mkoa wa Arusha, chini ya taasisi yetu tuna misikiti 60, tuna madrasa 60, tuna maimamu 60, tuna wenye viti 60, tuna makatibu 60. Hawa wote tukiwafikishia elimu, basi nahisi kwamba nishati safi itatumika safi sana. Lakini jambo la tatu, nataka niwafahamishe umma ulioko hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba miti 99 kama majina yake yalivyokuwa matukufu, lakini ndani ya miti hiyo ni sumu. Kisha akaumba miti 33 dawa ya kuulia sumu. Tumswalie Bwana Mtume. Hiyo ndo sayansi ya ma PhD wa Kiislamu, na hapo bado hatujadadavua. Kwa maana yake nini? Tunawaomba kufikisha ujumbe huu au elimu hii kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba ndani ya ile miti 99 iliyoumbwa ndani yake kuna 33 ni sumu. Sasa je, wakati tunatumia ile mikaa iliyokatwa na ikachomwa, tunajueje kwamba mkaa huu ndo kuna ule mti wa sumu? Ndipo inapotokea kensa, ndipo inapotokea maradhi mbalimbali, mafua, vifua, kutokana na matumizi ya kutumia miti ambayo ni sumu. Kwa maana yake basi, kwa kuwa serikali imekuja na mfumo wa kutumia nishati safi ya gasi, basi tunaomba tuitumie ili tusalimike na janga lenye kuua kwa kutumia miti ya sumu.
Tumieni nishati safi kwa ajili ya kulinda mazingira. Haya ni maneno, lakini yanahitaji utiifu, yanahitaji utekelezaji. Mimi binafsi nimehudhuria zaidi ya vikao viwili vitatu ambavyo mbunge wetu anawagaia watu majiko haya kwa ajili ya kupunguza ukatwaji wa miti. Kukata miti ni haramu, kuacha kukata miti ni wajibu. Fakullu ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Jambo ambalo umeamrishwa jambo, lakini kuna mambo mengine ya wajibu mpaka uyatimize. Ukiyatimiza hayo ndiyo wajibu utatimika, basi ni wajibu kuyatimiza. Mkuu wetu au rais, mbunge wetu kusimamia jambo hili ni kwa ajili ya kutaka kutekeleza jambo hilo la wajibu wa sisi wa kuacha kukata miti.
Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru kwa kuona umuhimu wa kuwashirikisha mashehe tulionao hapa na viongozi tulionao hapa katika jambo muhimu hili la kuwapa nishati mbadala kwa ajili ya afya zao na kizazi cha baadaye. Hongera sana kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa mgeni rasmi. Ni ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, na kwa kuwa ilani hii iko mikononi mwako na iko ofisini kwako, naamini ukitoka hapa, hata kama utakuwa umechoka, Utaondoka kifua mbele kwa sababu ilani imetekelezwa. Hongera sana.
Sisi tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwenye kampeni yake ya masuala ya nishati safi ya kupikia, kwenye kampeni yake ya kuokoa mazingira, na tumesema tudili na makundi mbalimbali. Tulifanya kundi la walimu na hatukufanya kundi la walimu kwa bahati mbaya. Tuliamini ukimuelimisha mwalimu umeielimisha jamii, kwa sababu mwalimu ana watoto wengi, ana watu wengi wanaomwamini, lakini pia ambao kila siku anazungumza nao. Kwa tuliweza kuchukua walimu 5,000 bila kujali kama ni wa serikali au ni wa shule ya kulipia. Tuliweza kuwapatia elimu hiyo, lakini pia tukawapatia na kitendea kazi. Maana huu mtungi ni kitendea kazi, hii sio zawadi, kwamba ukifundisha kwa vitendo na tayari una kitu ambacho unacho inakuwa ni vizuri zaidi. Na tumesema mara zote tunapotoa mitungi kama hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, eti sio kwamba hawana uwezo wa kununua mitungi. Wengi hapa wanayo mitungi tayari, lakini tu ni sehemu ya kuongeza chachu kwenye jitihada na kazi kubwa hii ambayo inafanywa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tumewafikia mama lishe, tumewafikia watu wenye ulemavu, tumefikia makundi mengi katika jiji letu la Arusha, na hiyo kazi bado inaendelea.
Kwanza viongozi wa dini na viongozi wa siasa na Watanzania wote, twendeni tukasimamie muendelezo wa upandaji wa miti. Ukisoma katika ilani ya uchaguzi 2020-2025 imeeleza kila halmashauri kila mwaka wapande miti isiyopungua milioni 1.5 milioni. Nani wa kuyafanya haya miti hii wakaipanda? Miti hii wa kuipanda ni viongozi wa dini sisi, viongozi wa madrasa, viongozi wa madhehebu yote, maimamu, mashehe, viongozi wa siasa. Sisi ndo wa kwenda kupanda miti, na sisi ndo wa kuchukua hapa tukawa mabalozi, tukenda tukafanya hamasa ya upandaji miti ikapandwa kwa wingi. Twendeni tukaongezeni jitihada ya kupanda miti kwa wingi. Lengo na madhumuni tuende tukaondoshe changamoto kubwa ya uharibifu na uhifadhi wa mazingira. Kinyume na hapo, vizazi vinavyokuja havitokuja kutambua kwamba Arusha ilikuwa ina miti yake, vitatambua Arusha ni nchi ambayo ilikuwa ina jangwa. Huwezi kujua the value of trees, huwezi kujua thamani ya mti mpaka ubakie peke yake mti mmoja tu kwenye jangwa, halafu ukaleta kivuli utakapojua hii thamani ya mti. Na Khalifa Sheikh pale amekuja hapa akasema miti ile imeumbwa 93, ndani yake mna miti ya dawa, mna miti ya maradhi sijui, lakini naye mna miti ya kutibu hizo sumu. Sasa cha msingi sisi tupande miti, na serikali imeelekeza miti yote tupande, hata mgomba, hata muhogo panda tu, kwa sababu ni mti ambao unakwenda kutunza na kuhifadhi mazingira. Kwa tupande sana miti ya matunda, miti ya dawa, miti ya vivuli na miti mingine tupande, ili mradi hata miti ya mwituni tupande. Tuache miti ikue, halafu tutafute nishati nyingine mbadala, ndio hii ambayo Mheshimiwa Gambo leo ameianzisha kwa ajili yenu. Kwa hiyo amesema hapa, anaamini nyie wengi wenu hapa mnayo mitungi ya gesi nyumbani, lakini akasema awape kama sehemu ya kampeni ya kuunga mkono maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan, kinara wa nishati safi barani Afrika. Sasa niwaombeni sana, twendeni tukahimizane matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sio tena wakati wa kukata kuni na mkaa. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Kwanza mama amekwenda kutafuta fedha nyingi kwa ajili ya nishati safi ya kupikia hapa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan, kama hiyo haitoshi, ameruhusu makampuni ya gesi yaje kuwekeza. Hawa wa Oryx hawa wamepata kibali cha Mama Samia waje wawekeze, na wengine na wengine. Mama Samia Suluhu Hassan amefikisha umeme mijini na vijijini. Nimewasikia watu wa REA hapa. Ili lengo na madhumuni watu waache tena matumizi ya kuni na mkaa na waje katika nishati safi nyingine ya kupikia.